Mwanamke huyu mrembo, aliyejulikana kwa jina la Kalista, alibarikiwa utajiri na mali nyingi. Lakini ajabu, mwanamke huyu baada ya kuona ana kila kitu, basi hakutaka kabisa mahusiano na mwanaume, bali alitumia pesa zake kununua wanaume kwa ajili ya kuburudika nao tu, na hakuwa na mapenzi ya dhati kabisa. Yaani alikuwa ni chapa ilale. Aliumiza mioyo ya wanaume wengi waliompenda kweli. Lakini baadaye anapata funzo la ajabu, anakuja kupata ugonjwa wa ajabu na kufa kifo cha upweke. Akatupwa kuzimu na kupata laana ya kuishi kama mzimu. Sasa hapo ndipo balaa zito linapoanza. Je, unataka kujua nini kilitokea kwenye mkasa huu? Basi ungana na mimi kwenye simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Kabla ya yote, kwanza like na gusa alama ya subscribe. Kisha niambie kwenye komenti kuwa unaangalia simulizi hii ukiwa wapi. Okay, tunaanza. Katika jiji lililowaka taa usiku kucha, lililojaa muziki wa vilabu, magari ya kifahari yakipiga honi na kelele za pesa zikihesabiwa, aliishi mwanamke mmoja aitwaye Kalista. Kalista alikuwa mfano wa fahari na utajiri. Majumba yake yalikuwa na vioo vilivyong'aa kama jua, milango ya dhahabu iliyofunguliwa na walinzi wa silaha, na bustani zilizopambwa na maua kutoka nchi za mbali. Lakini moyo wake ulikuwa ngumu kama jiwe. Hakuwahi kutabasamu kwa upendo wa kweli. Alijivunia mali zake, akiwadharau wote waliokuwa maskini. Wanaume kwake walikuwa bidhaa, miili ya kununua, kuifurahia kwa muda, kisha kuitupa. Kila usiku, wanaume tofauti waliingia kasri lake, na kila asubuhi walitupwa kama nguo chafu. Lakini kila mara alipobaki peke yake, ukuta wa giza ulianza kumfunika. Mara nyingine alihisi kama nyumba yake kubwa ilikuwa kaburi linaloishi. Siku moja, akiwa sokoni, macho yake yakagongana na kijana aitwaye Amani, mchora michoro maskini aliyeishi kwa kuuza picha zake mitaani. Macho ya Amani yalikuwa na kina cha siri, na mikono yake, ingawa michafu kwa makaa, ilionekana yenye nuru isiyo ya kawaida. Kalista, kwa jeuri, alimtolea pesa nyingi. "Njoo kwangu, nitakufanya bwana wa mali." Lakini Amani akatikisa kichwa. "Sitauza moyo wangu. Mapenzi si biashara." Kwa mara ya kwanza, Kalista alihisi fedheha. Alijaribu tena na tena, lakini Amani alibaki thabiti. Akamwambia, "Mwili unaweza kuunuliwa, lakini roho haiwezi. Wewe ni tajiri kwa dhahabu, lakini maskini kwa moyo." Maneno haya yakawa mzimu unaomwandama kila usiku. Kalista alijaribu kulala, lakini kila alipofumba macho, sura ya Amani ilijitokeza akimwambia kwa sauti ya upole lakini yenye sumu, "Mapenzi si biashara."
Love is not for sale.
Usiku mmoja, alipolala kitandani, Kalista aliota ndoto ya kutisha. Alijikuta akitembea kwenye jumba lake, lakini kuta zilikuwa zikivuja damu. Kila kioo kilionyesha sura yake ikiwa imezeka na kufifia. Kutoka gizani wakaibuka wanaume wote aliowanunua kwa miaka mingi. Walikuwa na macho yaliyooza, midomo ikivuja damu, na mikono mirefu iliyonyosha kwake. Walisema kwa sauti moja, "Ulituchezea, ulitunyonya, sasa na wewe tutakufanyia hivyo." Alipojaribu kukimbia, vioo vyote vya jumba vilipasuka, kila kipande cha kioo kikaanza kupiga kelele kwa sauti yake mwenyewe. "Nani atakaye kupenda kweli?" Alipoamka, alipiga kelele kubwa, akijikuta amelowa jasho. Lakini badala ya kubadilika, aliamua kuongeza ujeuri wake. Ilikuwa usiku wa sherehe kubwa. Kalista alialika wanaume wengi, muziki ukapigwa, pombe zikamwagika na mwanga wa taa za rangi ukazunguka kama jua la moto. Lakini katikati ya sherehe, ghafla taa zote zikazimika. Giza lilitanda, upepo mkali ukaingia ndani ya kasri na muziki ukakata ghafla. Wageni walipojaribu kutoka, milango yote ilikuwa imefungwa yenyewe. Kioo kikubwa ukutani kilionyesha uso wa Kalista akiwa na macho mekundu kama ya pepo. Wanaume wakapiga kelele na kuanguka mmoja mmoja, kana kwamba nguvu ya ajabu iliwavuta gizani. Wengine walisema waliona mikono isiyoonekana ikiwavuta, wengine walikimbia wakisema sauti za kuzimu zilikuwa zikiimba, "Malkia wa fedha, umekwisha hukumiwa." Kesho yake hakuna mtu aliyekumbuka kilichotokea, lakini wageni wengi wa sherehe hawakuonekana tena. Miaka ilivyozidi, Kalista alibaki peke yake. Mali zake ziliibiwa, wanaume walimtoroka, familia yake ikagombania urithi wake. Kasri lake likawa jengo la hofu, watu wakiogopa kulikaribia. Usiku wa mwisho wa uhai wake, akiwa kitandani, aliona kioo kikubwa kikibadilika kuwa uso wa Amani, akikimbia mbali na yeye. Alilia kwa uchungu, Nani atanipenda kweli? Je, hakuna wokovu kwangu? Lakini sauti zisizo na mwili zikamjibu kwa sauti moja, hapana. Na pumzi yake ikakata. Lakini pale hadithi haikuisha. Roho yake ikasimama juu ya mwili wake, ikihisi baridi ya kuzimu ikimvuta. Ukuta wa kasri ulipasuka, moshi wa giza ukafunika anga. Kutoka shimoni wakaibuka maumbo ya wanaume aliowanunua, sasa wakiwa mizimu ya kutisha. Walimzunguka wakipiga kelele, ulituchezea, sasa nawe tutakunywa roho yako milele. Alipojaribu kukimbia, ardhi ikapasuka na moto ukawaka, na roho yake ikazama katikati ya giza lisilo na mwisho. Lakini haikuanguka moja kwa moja, ikabaki ikining'inia kati ya mwanga na giza, ikilia kila usiku. Ni nani atanipenda sasa? Ni nani atanitoa kwenye mateso haya? Na hadi leo watu wanasema usiku wa manane, kasri la Kalista hubadilika kuwa kivuli cha damu, na ndani yake husikika sauti ya mwanamke akilia, je, kuna mtu atanipenda kweli? Na hadithi ya Kalista ikawa onyo kwa kila kizazi, lakini pia ikawa siri isiyoisha, kwa sababu wengine wanasema roho yake bado huzunguka mitaani, ikivaa mavazi ya kifahari, lakini macho yake yakiwa giza tupu. Wengine hudai Amani, yule msanii, bado yuko hai, akitafuta njia ya kumtoa Kalista kuzimu. Na wengine husema yeyote anayependa kwa tamaa pekee, roho ya Kalista humwingia, ikimfanya kurudia makosa yake. Hadithi hii haina mwisho. Ni kivuli kinachoendelea kuishi kila mahali penye jeuri, tamaa na upweke. Miaka mingi imepita tangu kifo cha Kalista. Kasri lake lilibaki tupu na watu walilitaja kama nyumba ya mizimu. Hakuna aliyethubutu kuingia ndani yake. Wengine walidai kwamba usiku wa manane, vioo vya kasri huwaka mwanga mekundu kana kwamba moto unateketea ndani, kisha kimya kikubwa hufuata. Lakini kizazi kipya kilichokuwa mjini hakikuamini mambo ya mizimu.
Is it open?
Just push it.
Vijana walicheka wakasema, hizo ni hadithi za wazee. Sisi tunataka pesa, magari na furaha ya sasa. Wengine wakaanza kutumia kasri la Kalista kama sehemu ya kutengeneza video za TikTok na mitandao ya kijamii. Walijificha usiku, wakaingia ndani, wakicheka na kupiga kelele. Lakini mara ya kwanza walipoingia, walikuta kioo kikubwa cha ukutani kikipepea kama maji. Na kwa sekunde moja, waliona uso wa mwanamke, uso wa Kalista, macho yake yakiwa giza tupu. Walidhani ni hila ya kamera. Wakacheka, wakaondoka. Lakini baada ya siku tatu, mmoja wao, msichana aitwaye Neema, alianza kuota ndoto moja mara kwa mara. Katika ndoto, alikuwa kasri lile, akiwa amevaa mavazi ya kifahari ya dhahabu. Mwanamke aliyefanana naye kabisa alikuwa akimwambia, wewe ni mrithi wangu, utachukua nafasi yangu. Nitakupa mali na wanaume, lakini ni lazima uache mapenzi ya kweli. Neema alianza kuamka usiku akiwa analia, jasho likimdondoka. Lakini tamaa ilianza kumshika taratibu. Kila ndoto alipewa ahadi ya magari, nguo na umaarufu. Baada ya wiki moja, Neema alianza kubadilika. Aliacha marafiki wake wa kawaida, akaanza kuvaa kwa fahari, akitumia pesa nyingi bila kueleza zilipotoka. Alionekana na wanaume tofauti kila siku, kila mmoja akimchukulia kama malkia. Marafiki zake wakaanza kugundua tabia yake imebadilika, sauti yake ikawa baridi, tabasamu lake likawa la kutisha. Wengine walidai kwamba walipomtazama machoni, waliona kivuli cha mwanamke mzee akicheka ndani ya macho yake. Watu wa mji wakaanza kuzungumza. Roho ya Kalista imerudi, imeingia kwa kizazi kipya. Siku moja, Neema alipokuwa akicheza kwenye klabu kubwa, taa zikazimika ghafla. Watu walihisi baridi kali ikiteremka. Kioo cha klabu kikubwa kilionyesha sura isiyo ya kawaida, sura mbili zimeungana, ya Neema na ya Kalista, zikicheka pamoja. Wote waliokuwa klabuni walikimbia kwa hofu. Lakini vijana wachache waliosalia walishuhudia jambo la kutisha. Wanaume waliokuwa karibu na Neema walianza kuanguka mmoja mmoja, kana kwamba nguvu isiyoonekana inanyonya roho zao. Aliposimama katikati ya giza, Neema alionekana akizungumza kwa sauti mbili, sauti yake na sauti ya Kalista. Mapenzi ni udhaifu, mwili ni biashara. Njooni kwangu, wote mtaishi milele kwa anasa. Habari zilienea. Vijana wengi waliokuwa wakihangaika na maisha magumu walimfuata Neema. Aliwapa starehe, pesa na vichecheo vya maisha ya usiku. Aligeuka kama malkia mpya wa jiji. Lakini kwa siri, wale waliokaa naye walikuwa wakipotea mmoja mmoja. Polisi hawakuelewa walipo. Wazee wa mtaa wakasema, roho ya Kalista sasa inajilisha kwa roho za vijana. Anatafuta mrithi wake wa milele.
Kijana mmoja aitwaye Jabali, mwanafunzi wa chuo aliyependa kusoma historia, alianza kupata ndoto zisizo za kawaida. Alimwona Amani, yule mchoraji wa zamani, akimuita kwa sauti tulivu, "Usikubali kizazi chenu kiangamie. Kalista amefufuka kupitia Neema. Ni wewe utakayepigana naye." Kila usiku, Jabali aliota anatembea kwenye kasri la zamani, akiona kuta zikivuja damu na kusikia sauti zikilia, "Ni nani atanipenda kweli?" Ndoto hizi zikamfanya kuwa na hofu, lakini pia zikampa ujasiri. Siku moja, Jabali aliamua kumkabili Neema. Alimfuata hadi kasri la zamani lililoachwa, ambapo ndani yake kulikuwa na taa nyekundu zikipepea kana kwamba kulikuwa na moto. Neema alipomsogelea, macho yake yalikuwa giza tupu, na sauti ya Kalista ilitoka ndani yake. "Wewe ni nani kunihoji? Mimi ni milele. Mimi ni tamaa ya kila moyo wa binadamu." Ukuta mzima wa kasri ukatetemeka, milango ikafungwa, na vioo vyote vikaanza kuonyesha maelfu ya sura za wanaume waliokufa kwa tamaa ya Kalista. Lakini Jabali akainua mkono wake, akasema kwa ujasiri, "Mapenzi si biashara. Roho haiwezi kununuliwa." Kwa mara ya kwanza, sura ya Neema ilianza kulia, kana kwamba ikigombana na roho ya Kalista. Lakini kabla haijamalizika, kasri lote likazimika kwa giza. Ndipo hadithi ikakata, hakuna ajuaye kilichofuata usiku huo. Baada ya Jabali kukutana na Neema ndani ya kasri, habari zikaenea mijini. Vijana wengi waliokuwa wameanza kuvutwa na tamaa za Neema walianza kuona ndoto mbaya, ndoto za damu, ndoto za kufa wakiwa peke yao, ndoto za sauti ikisema, "Njoo kwangu, nitakupa mali, lakini mapenzi yako yote lazima yaangamie." Hofu ikashika vijana, lakini Jabali hakukimbia. Alikusanya marafiki wachache waliomwamini: Asha, msichana mwenye hekima na imani ya dhati; Kito, kijana mcheshi lakini jasiri, na Omari, kijana wa muziki ambaye ndoto zake zilikuwa kuimba kwa dunia. Wanne hawa waliamua kwenda kasri la Kalista usiku wa manane, wakati nguvu za kivuli zilikuwa na nguvu zaidi. Walipofika, mlango wa kasri ulikuwa umefungwa na minyororo ya kutisha. Lakini walipokaribia, milango ikafunguka yenyewe kwa sauti ya kupiga chuma. Ndani kulikuwa giza lenye moshi mzito. Vioo vikubwa ukutani vilianza kuonyesha sura zao, lakini si sura halisi, sura za tamaa zao. Asha akionekana kama malkia, Jabali akiwa na dhahabu nyingi, Kito akiwa amezungukwa na wanawake, na Omari akiimba mbele ya umati mkubwa. Sauti ya Kalista ikasikika, "Hizi ndizo ndoto zenu. Njooni kwangu na nitazitimiza. Nipe mioyo yenu na hamtaumia tena." Wote walitetemeka, lakini Jabali akapiga kelele, "Hapana! Mapenzi ni nguvu ya kweli. Ndoto bila moyo ni ndoto tupu." Ghafla, kasri lote likatetemeka. Kutoka ukutani wakatokea maumbo ya wanaume waliokufa zamani, mizimu ya wale aliowanunua Kalista. Walikuwa na macho mekundu na midomo iliyooza. Walivamia vijana kwa kishindo. Kito akashika kipande cha mbao kilichovunjika, akipigana nao huku akilia, "Sisi si bidhaa zenu." Omari akapiga kelele kwa wimbo wa imani, na kila sauti aliyotoa ikafanya mizimu kurudi nyuma kidogo. Asha akasoma maneno ya sala aliyojifunza kwa bibi yake, na mwanga mdogo ukaonekana kuzunguka kikundi chao. Lakini katikati ya ukumbi, Neema alisimama, macho yake yakibadilika kati ya utu na kivuli, akilia kwa sauti mbili. "Nisaidieni, achani, mimi ni Kalista, mimi ni milele." Mwanga na giza vikaanza kupigana ndani yake. Jabali alimsogelea Neema, akishinda hofu yake na kumkumbatia akisema kwa sauti thabiti, "Neema, wewe si Kalista, wewe ni binadamu, na mimi nitakupenda hata ukiwa na makosa. Hata kama dunia yote imekataa, mimi sitauza moyo wangu." Maneno hayo yalitikisa kasri lote. Vioo vilianza kuvunjika, moshi ukafutika, na sura ya Kalista ikajitokeza hewani, ikilia kwa sauti ya giza. "Mapenzi si kitu. Mapenzi ni udhaifu. Mimi ndiye nguvu ya tamaa milele." Lakini ghafla, mizimu yote iliyokuwa imezunguka ikasimama, ikalia kwa sauti ya huzuni. Moja kwa moja, waligeuka kuwa mwanga mdogo, wakipotea angani. Kalista akabaki peke yake, akilia kwa uchungu. "Kwa nini hamnirudii? Kwa nini hamnitaki tena?" Neema alipoanguka kwenye mikono ya Jabali, mwanga mkali ukamulika ukumbi mzima. Roho ya Kalista ikapiga kelele ya mwisho, ikayeyuka kama moshi. Kasri lote liliporomoka, lakini vijana waliokoka wakiwa hai. Neema alilia, akihisi mzigo wa roho ya Kalista ukiondoka mwilini mwake. Alisema kwa sauti ya ukungu, "Nilijaribiwa, nilikuwa karibu kupotea, lakini mapenzi yamenirudisha." Jabali akamjibu, "Hakuna mtu aliyekamilika, Lakini mapenzi ya kweli ndiyo silaha ya kushinda tamaa na giza. Habari zikazunguka. Watu wa mji wakaanza kufahamu kilichotokea. Kasri la Kalista likawa limeporomoka kabisa na ardhi yake ikawa tupu. Wazee walisema, mwisho wa Kalista ni ushuhuda wa kizazi kizima. Mali na tamaa hazina nguvu mbele ya upendo wa kweli. Mapenzi ni nuru pekee inayoweza kushinda kivuli. Na vijana wakaanza kusimulia hadithi hiyo, wakikumbuka kuwa hata kizazi kipya kilikuwa karibu kupotezwa na tamaa ya Kalista. Lakini sasa walijua ukweli, mwili unaweza kununuliwa, lakini roho haiwezi. Mpaka kufikia hapa ndiyo mwisho wa stori yetu. Nadhani utakuwa umejifunza kitu kwenye simulizi hii. Weka maoni yako kwenye komenti, like pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii. Mtayarishaji wa simulizi hii ni King Rhino MC Seba. Tukutane tena katika wakati mwingine. Asante kwa kuangalia.